Wife,
Mume wangu, kumbe umeamka. Basi mimi nimekuona umelala leo umechoka, yani mpaka unakoroma. Nikasema huyu baba nitoke kimya kimya asinisikie. Haya, umeamkaje?
I'm good. Wapi sasa?
Oh, Yesu wangu. Hivi kwani sijakuaga? Mimi na jana tumeongea usiku kwamba leo na safari naenda kwenye kikundi.
Really? Wife, unajua kabisa kwamba kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa wote tuko busy kazini. Na Jumapili tunaenda church.
E bwana, kule ambako tulitoka zamani ndio huku, na tukumbukwe kwamba Manyanya wakati bado akiwa ana Vai wake mwanzoni kabisa, Manyanya alikuwa ni mwanaume ambaye hawezi kuwa na mipango mingine yoyote kumsaliti Vai. Ukiangalia hapa Manyanya alivyokuwa anamsifia Vai wake na namna ambavyo aliishi naye hapo awali, alitamani kabisa maisha yake yaendelee kama zamani, lakini mpaka sasa walipofikia, chanzo naweza nikasema ni Vai aliyemsababisha mume wake mpaka kabadilika. Manyanya alikuwa ni mwanaume bora sana. Naye Cindy awali wakati wanaishi na mume wake walikuwa wanaishi maisha ambayo yalikuwa ni bora sana, ambavyo walikuwa wanaishi ni kwamba waliishi kama watu ambao hata kama hawana pesa lakini bado walikuwa wanafurahia ndoa.
Mimi ni mwanaume suruali, sina lolote, sina chochote. Na mimi nikaona nifanye nifanyavyo, nibebe kamfuko ili nije nikuheshimishe mke wangu. Simuona nilivyokuheshimisha hapo nje. Je, nani anajua kama nimekuletea mijiwe?
Unajua nini Mudi? Sometimes unakela sana, ila kuna muda unanifanya najisikia vizuri sana. Kama umeweza kukaa huko ukanifikiria mkeo na mke wangu kule wanamcheka, wanamuona na mwanaume suruali, ukaona ubebe haya mawe ili uniheshimishe tu. Hili ni jambo kubwa sana mme wangu, na nikuhakikishie nimelipokea kwa moyo.
Tumemwona Cindy wa sasa amebadilika akiwa ni mwanamke ambaye ameanza kuwachukia wanaume, lakini chanzo ni Mudi Muzungu katika maisha ambayo aliwahi kuishi naye huko nyuma. Amemfanya Cindy awe mwanamke ambaye hajawa na imani na wanaume wowote ambao anakutana nao, kwa sababu Mudi Muzungu alimtenda vibaya, na baada ya hapo alivyompata Amani, Amani naye amekuja amemfanyia kitu ambacho hajapenda kwenye maisha yake. Ndio maana sasa hivi tunamuona Cindy akiwa ni mtu ambaye amekuwa kama wanaume wote ameanza kuwachukia kufuatana na zile tabia ambazo anakutana nazo kwa wanaume wote hawa wawili. Kwa tunaona kabisa kwamba huyu mwanamke anaweza asipate tena hisia na wanaume wengine na akapata kuolewa tena, kwa sababu amekuwa ni mwanamke ambaye anaona kabisa wanaume wote ni kama hawafai kwenye maisha yake, na maana ameanza kuwachukia kabisa, kwa sababu ameona kabisa kwamba hawa huenda wakawa ni wanaume ambao kwake kwenye maisha yake ni kama hawana faida yoyote. Kwa sababu hapo awali alimpata mwanamume ambaye alikuwa ni mde, lakini alikuwa ni cha pombe. Akasema labda huenda huyu tabia yake ya pombe ndio inayomfanya ashinde kunihudumia na ashinde kufanya yale ambayo mimi napenda kwenye familia yangu. Akaja akampata Amani, ambaye Amani ameonyesha ni mwanamume ambaye anapenda sana dini, lakini ndani ya moyo wake inaonyesha kabisa hana imani ile ambayo anaionyesha ndani ya matendo yale aliyokuwa anayaonyesha wakati akiwa anamtongoza. Sasa Cindy wa sasa ameanza kuona kwamba kumbe inawezekana ni bora nikaishi kama single mama au mshangazi, nibaki tu ambaye siwezi kuwa na mwanaume, kwa sababu naona wanaume wote hawana upendo ule wa dhati. Kwa hiyo ameanza kuwachukia sana. Kwa hiyo tunaweza kusema Cindy ameumizwa sana na Amani na ameumizwa sana na huyu Mudi Muzungu ambaye kwa sasa anaumwa. Tukimwangalia Mudi Muzungu yule ambaye alikuwa zamani wakati yupo anakunywa pombe na sasa hivi ni mgonjwa, amelazwa hospitali, yupo ICU, ni kwamba hali yake ya sasa ni kwa sababu tu anaumwa, lakini Cindy alimpenda sana Mudi na ndio maana alivumilia mengi huko mwanzoni na aliishi naye kama mwanaume ambaye anampenda. Basi endelea kutazama na utajua vingi zaidi.